Selema, Ali Selema, Samia Selema, Jama Selema, Mkwavingwa Selema. Idumu CCM, idumu. Idumu CCM, idumu. Ndugu mwenyekiti ambaye ndio mgeni wetu rasmi, nakushukuru bila kuiharibu itifaki, nasema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wageni, mabibi na mabwana, kwanza nimekaribishe katika ardhi ya watu wenye upendo kuliko watu wote katika halmashauri ya Korogwe. Kwa nini nasema ni ardhi yenye upendo? Mheshimiwa Mwenyekiti, makabila yote 120 yako Kilole. Makabila yote 120 yanapatikana Kilole. Sio kwa kuja kufanya kazi, kwa kuzaliwa. Wazazi wetu walikuja kwa sababu kulikuwa na neema ya zao la mkonge. Ukimtafuta Msukuma Kilole unampata. Ukimtafuta Mmakua Kilole unampata. Ukimtafuta Mdigo Kilole unampata. Ukimtafuta Mnyamwezi Kilole unampata. Ukiwatafuta Wamasai Lujela wamejaa. Kwa hiyo hii ni ardhi ya watu wote. Leo tunaihutubia nchi na sio majengo. Hapa ndio tunahutubia nchi kwa sababu makabila yote 120 yako hapa Kilole. Idumu CCM, idumu. Ndugu mwenyekiti, mimi nisitumie muda mrefu sana. Mmesema mengi na mimi nitasema kidogo sana, kwamba nafasi niliyoiomba mimi sio mgeni nayo. Ninafahamu majukumu niliyoomba kwa watu wa Kilole. Watu wa Kilole wamenipa mzigo mzito. Watu wa Kilole wamenipa dhamana. Nina deni kubwa, tuna deni kubwa kama Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, mimi nimeishi Kilole kwa zaidi ya miaka 8. Zaidi ya miaka 8 naifahamu Kilole. Hata wakati naongoza Bumbuli mimi nilikuwa bado ni raia wa Kilole. Na wana CCM wenzangu wanaitambua hilo. Mwenyekiti, nimesoma ilani, nimemsikiliza mbunge. Nimwambie mbunge wangu, una diwani safari hii ambaye anajua kukamatia kwa juu. Kwa hiyo safari hii mjipange kweli kweli. Nazungumza haya kwa sababu ardhi hii ya watu wema, watu wa Kilole, sisi tumekujwa maji ambayo si salama kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa nawaomba madiwani wenzangu wanisikilize. Nitakapokuwa napiga meza kwenye halmashauri, sio kwa sababu ya kiburi nilichonacho, ni kwa sababu nina deni kubwa la kuleta maji safi na salama kwa watu wa Kilole. Na naomba wanisikie tena, nitakapokuwa napiga kelele na kujenga hoja, si kwa sababu ya kiburi changu, ni kwa sababu barabara zetu Kilole hazipitiki. Nitakapokuwa napiga kelele kwa watu wenzangu wa halmashauri, wasinione kwamba nina kiburi. Hapana, sina kiburi. Kule Lujela tulipeleka umeme, lakini kuna vitongoji vingine cha ng'ombe havijapata umeme. Nitakapokupiga kelele, msinione kwamba nina kiburi mkanipeleka kwenye kamati za maadili. Napiga kelele kwa sababu ni miaka mingi watu wa Kilole huduma zetu za afya tunazipata mpaka tulipe usafiri. Sasa ni zamu ya kwenda kumulika kituo cha afya kwamba kiko wapi na sisi tuje kupata kituo cha afya watu wa Kilole. Ndugu mwenyekiti, Kilole makundi yaliyonufaika kwa mikopo ya 10% ni machache. Ni machache mno. Wakina mama hawa na vijana wenzangu hawa wanaonisikiliza wamenipa mzigo, wakaniambia sasa 4% za vijana, 4 za wakina mama na 2 za wenye ulemavu tunakwenda kuzimulika na sisi tupate manufaa kama wanapata wenzetu kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu muda huruhusu, nimeisoma ilani na nimemsikiliza mheshimiwa mbunge. Ukisoma ukurasa wa 32 kwenye kitabu hichi cha ilani kinazungumza kilomita 377 za changarawe. Ndugu zangu, wenzetu wa Majengo wana neema hiyo. Wenzetu wa kwa kule Gombezi wameshapata neema ya barabara ya lami. Wenzetu wa Masuguru wamepata barabara ya lami. Kule kwa Komba nako wana neema hizo. Katika kilomita 377 na miahidi na sisi tumo. Nazungumza kwa kumaanisha siendi kumpiga mtu ngumi, tunakwenda kuweka hoja kwamba na sisi watu wa Kilole pia na sisi tunaishi katika halmashauri ya mji wa Korogwe. Ndugu zangu, naomba niseme sekunde moja. Tuna skimu ya kwa Mngumi ina hekta 210, hekta 40 zinamilikiwa na gereza la kwa Mngumi. Hekta 170 zinamilikiwa na wananchi kupitia ushirika. Ndugu zangu, Tunakwenda kufufua kilimo chetu cha umwagiliaji kupitia skimu ya Kwamngulu. Baada ya kusema hayo, naambiwa muda hautoshi, na sisi tunaheshimu sana mamlaka zinazotupa nafasi hii.